Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 11 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Mwigulu aanza na moto, asifiwa, aonya watumishi wazembe wala rushwa, ahidi fyekeo, wabunge wa msifu maono, bidii, usikivu, ukweli. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ukurasa wa mbele wa gazeti ya Habari Leo umepambwa na habari picha ikimwonyesha Mwigulu Nchemba na mambo kadhaa ambayo aliyezungumza, wasifu wake, wizara alizowahi kuziongoza, mawaziri wakuu waliotangulia kabla ya Mwigulu Nchemba. Lakini pia amethibitishwa kwa kura 369 kati ya 371 majukumu ya waziri mkuu, lakini pia sifa za waziri mkuu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Silo achaguliwa kumsaidia Zungu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Dr. Mwinyi ataka kasi ya mawaziri, asema anataka kuacha alama, hakuna kubezana, atangaza baraza la mawaziri, ataja aliyoyazingatia. Habari kamili ni katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika watumishi wa umma wahimizwa amani, uzalendo, habari katika ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sura za Dr. Mwigulu. Wadau wachambua uteuzi wake kwa mitazamo tofauti, huku wakitarajia yanayomkabili. Yeye atangaza nizama za fyekeo na rato kwa watumishi, asema raia wote watasikilizwa kwa heshima. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3, nukuu yake ikisema Watanzania wa mazingira ya chini watasikilizwa kwa nidhamu katika ofisi za umma. Tutahakikisha watumishi wanakwenda kutatua kero za wananchi katika maeneo yao. Lakini dira ya taifa ya maendeleo imebeba matumaini makubwa ya Watanzania na kazi ni kubwa, twende tukasimamie. Hii ni nukuu ya Dr. Mwigulu Nchemba. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3. Habari picha inamuonyesha Spika wa Bunge Musa Zungu akionyesha bahasha ya jina la waziri mkuu mpya baada ya kukabidhiwa na mpambe wa rais. Picha nyingine inamuonyesha Dr. Mwigulu Nchemba akiwa amepigwa na butwa baada ya jina lake kusomwa kuwa ndiye aliyependekezwa na Rais Samia. Mwananchi limeandika Mwinyi atangaza vita mpya ya kazi, habari katika ukurasa wa 5. Habari picha inamuonyesha Ama Athanal Paul, Hamza Hassani, Leila Mohamed na Budrik Soranga. Gazeti hili limeandika presha ya hamia kwenye uwaziri wapya kuchomoza. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika mzizi wa fitna kuhusu nani atamrithi Kassim Majaliwa kwenye nafasi ya waziri mkuu umekatwa rasmi jana baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kumteua Dr. Mwigulu Nchemba kushika wadhifa huo. Presha sasa imebaki kwa wabunge hasa wenye ndoto za kuwa mawaziri, ambapo muda wote kuanzia sasa mkeka wa uteuzi utawekwa hadharani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika sukari tishio, Tanzania ikitaja mikakati, habari katika ukurasa wa 12. Dr. Jodevi ateuliwa balozi wa amani UNPAF, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele.
Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti uhuru la kila siku, lenyewe limeandika Samia ajiridhisha ni profesa wa siasa, amteua Mwigulu kuwa waziri mkuu, wabunge wa msifu kwa kuteua jembe, mwenyewe aonya wala rushwa wazembe serikalini. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. AG Mwigulu kiongozi mchapakazi mwenye bidii, habari katika ukurasa wa 4. Waziri mkuu mteule kuapishwa leo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wawakilishi wa ACT waahidi kuchapa kazi, habari katika ukurasa wa 4. Wajumbe wa baraza la wawakilishi kutoka chama cha ACT Wazalendo wamesema kuwa tayari wamekula kiapo kwa kuwatumikia Wazanzibar bila ya kujali uchache wao katika baraza la mawaziri. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 4. Polisi wamshikilia anayedaiwa kuhamasisha uhalifu, habari katika ukurasa wa 2. Maadhimisho ya siku ya viwango Afrika yazinduliwa, habari katika ukurasa wa 3. G7 yataka vita kusitishwa mara moja Ukraine, habari katika ukurasa wa 19. Kwa nini Dr. Mwigulu Nchemba? Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 16, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku.
Kila siku Fort Johanna Daycare and Nursery School inaanza na tabasamu, furaha na ujifunzaji unaohisi kama nyumbani. Tunafuata mfumo wa Montessori. Watoto hujifunza kwa kuchunguza, kugundua na kufanya mambo kwa vitendo, huku wakikua kwa uhuru. Walimu na walezi wetu wamefunzwa vizuri, wana uzoefu na upendo mkubwa kwa watoto, kuhakikisha kila mtoto anahisi kuthaminiwa na kujali. Fort Johanna Daycare and Nursery School ni mahali salama na penye ubunifu, ambapo watoto wanajifunza, wanacheza na kujijenga kwa kujiamini. Kwa wazazi wa Kigamboni na maeneo karibu ya Dar es Salaam, usikose nafasi. Usajili kwa mwaka wa masomo 2026 umefunguliwa sasa. Tunapokea watoto kuanzia umri wa mwaka mmoja hadi miaka 5. Fort Johanna Daycare and Nursery School, mahali ambapo kujifunza ni upendo. Tembelea au tupigie simu leo kwa namba za simu 0746369615.
Gazeti Nipashe mwanga wa jamii ninalo mikononi mwangu lenye limeandika rekodi ya Mwigulu miaka 32 mlala hoi hadi waziri mkuu, ajitwisha mzigo wa masikini wenzake, akituma salamu kwa watumishi wababaishaji wala rushwa na wenye lugha mbovu, wadau walonga. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2, ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 6. Zipo nukuu za viongozi mbalimbali ikiwemo Nape Nnauye, anasema damu yake inakerwa na umasikini, sio mtu anayefundishwa maumivu ya wananchi. Tumempata waziri mkuu bora katika historia ya nchi hii. Nukuu ya Ado Shaibu anasema chama chetu ACT kimempa imani Dr. Mwigulu, tukiamini atatekeleza majukumu yake kwa uadilifu na kutetea rasilimali za taifa kwa manufaa ya Watanzania. Rita Kabati, tunaamini tumepata waziri mkuu anayejua thamani ya taifa lake, anayethamini utu na anayeheshimu Watanzania wote, na ni kiongozi kijana mwenye ushawishi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2, ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 6. Nipashe limeandika Dr. Mwinyi aunda baraza lenye sura mpya kimkakati. ACT Wazalendo yapewa wizara 4. Hoja ya Othman yatekelezwa. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili, ndugu ikisema jambo la wiki moja lifanyike ndani ya wiki moja. Wateule wangu wasikae ofisini, waende kwa wananchi wakasikilize na kutatua changamoto zao. Macho na masikio kwa Rais Samia leo, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika kesi ya unga kocha, polisi walinichukua kwa hila stendi ya Magufuli. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani. Gazeti Nipashe pia limeandika ilivyo adha ya usafiri da bila mwendo kasi, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tutazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwigulu atuma salamu kwa wala rushwa wazembe, awataka watumishi na Watanzania wote kuwa tayari kwenda kwa gia ya kupandia mlima, kupita katika bahari chombo kifike salama. Asema atafanya kazi kwa bidii, uaminifu mkubwa na jitihada kubwa. Atoa ahadi kupitia ilani ya uchaguzi ya CCM kushughulikia tatizo la ajira kwa vijana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Ndugu yake ikisema watumishi wavivu wazembe, nitakuja na fyekeo na rato. Lazima maono ya Mheshimiwa Rais na ahadi ambazo amewaahidi wa Tanzania zitekelezwe. Waziri Mkuu mteule Dr. Mwigulu Nchemba. Wabunge wafunguka sifa zilizombeba, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti limeandika Rais Dr. Samia kuhutubia bunge, habari katika ukurasa wa 3. Silo Achaguliwa naibu spika kwa 100%. Habari katika ukurasa wa pili. Rais Mwinyi anika baraza la mawaziri, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye limeandika Dr. Mwinyi ataka uwajibikaji mawaziri wapya, awaachia wizara 4 ACT Wazalendo, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Nchemba kuapishwa leo, habari katika ukurasa wa pili. CCM kinara siasa za maendeleo, Dr. Dimu, habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika bilioni 10.6 kutumika mradi wa taksi za baharini, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti yenye limeandika Camara awagomea mabosi, kipa wa boli. Kipa huyo alitua msimu uliopita alimaliza kibabe ligi kuu akiwa na clean sheet 19 na 5 za ukokafu. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Ligi ya mabingwa ni Novemba 22, Simba dhidi ya Petro Atletico. Mwanaspoti limeandika mzungu Gusachia arudi Yanga, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ijayo ni Novemba 22, Yanga dhidi ya FAR Rabat, ligi ya mabingwa barani Afrika, uwanjani wa Amaan Complex. JKT Queens nafasi ipo kafa, habari katika ukurasa wa tatu. Amorim kugeukia madogo. Ijayo ni Novemba 24, Manchester United dhidi ya Everton, Premier League, Old Trafford. Chimbo la movie ndani katika ukurasa wa 10. Kufuzu World Cup leo Ijumaa ni Poland dhidi ya Uholanzi ni saa 4:45 usiku, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Tutazame habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya habari. Mikononi mwangu nalo gazeti Nipashe Mwanga Jamii, ukurasa wake wa nyuma, habari iliyopewa kipaumbele ni Simba yaongeza dozi ya mazoezi, lengo ni kuhakikisha inawaadhibu wa Angola katika mechi ya CAF, na undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Yanga Sports Club kuzindua shule, Baka akiachwa Taifa Stars, habari katika ukurasa wa 23. Baka yazungumzia kurejea kwa Messi, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.